Naam, karibu tena mtazamaji. Wabunge wanaounga mkono azma ya naibu rais William Ruto kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022 wamekosoa pendekezo la kubuniwa kwa serikali za majimbo kama ilivyopendekezwa na baadhi ya magavana kwenye mkutano wa BBI Mombasa hapo jana. Wabunge hao wa kundi la Tangatanga wanasema Kenya haina pesa za kuafikia mawazo hayo wanayosema yanalenga kuwatafutia kazi baadhi ya magavana wanaostaafu. Enoch Sikolia ana kina cha taarifa hii.
Ngoma kuhusu mchakato wa BBI iliendelea kusakatwa Jumapili hii. Ibada ya leo katika kanisa Katoliki la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, ikiwapa ukumbi wanasiasa wa kundi la Tangatanga fursa ya kutoa yaliyokuwa moyoni.
Hamjasoma hiyo kitu. Kwetu sub chief hana kopi, chief hana kopi, padri hana kofi, hana kopi. Hapa kwenu mko nayo?
Hapa pendekezo la kubuniwa kwa serikali za majimbo 14 likipingwa vikali.
Kwani kuna watu watakuwa wakifikiria ikifika kwenda nyumbani unafikiria kutafutiwa kiti. Na mimi nimeangalia kwa hii watu gavana second term, wengi ni 65 and above. In fact ni mimi na Tolgos peke yake, na sisi hatuna problem ya kuja nyumbani. Mimi naweza rudi nianzie kwa MCA.
Katika mkutano wa BBI jijini Mombasa, wapwani walipendekeza kubuniwa kwa serikali za majimbo 14. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria anasema kubuniwa kwa majimbo kunalenga tu kuwatafutia kazi magavana wanaostaafu mwaka wa 2022.
We don't need to overburden this country just to give some 24 guys some jobs. If we have three-tier government, let it be because it is good for the country, not to bribe some people. Otherwise, I consider it a bribery.
Inclusivity means we make every Kenyan, wherever they are, to be comfortable with the government of today. It is as simple as that. So any person who says, when my tribe or so and so becomes the president or the regional governor, I will be included in government, that one does not hold water.
Ni mdahalo unaotarajiwa kunoga siku zinavyosonga. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.